Soma hayo maandiko mawili utagundua kwamba kuna namna unaweza ukamsababishia mtu ambaye hajaokoka ambaye unaishi naye akaokoka kupitia maisha ambayo unayaishi ukiwa naye. Sawa? Ndio maana Biblia ikasema kwamba mume ambaye hajaokoka anaweza akatakaswa kupitia mkewe, maanake anaweza akaokolewa kupitia maisha na matendo ya mke wake. Lakini pia mke ambaye hajaokoka anaweza akaokolewa kupitia mke wake. Na mwanafamilia yeyote ambaye mnaishi naye hajaokoka anaweza akaokolewa kupitia maisha unayoishi wewe. Leo watu huwa wanaishi maisha ya ulokole kanisani, wakifika nyumbani huko wanakuwa watu tofauti. Na niwaambie kitu, wewe unapoishi na watu ambao hawajaokoka usifikiri kwamba wale watu hawajui. Wanajua kwamba uliokoka unatakiwa ufanye hivi na hivi. Kwa hiyo ukiishi nao sijui kwa kisasi, kwa chuki, kwa nini, wanajua kwamba wewe unaigiza na hawatajifunza kitu chochote kutoka kwako, na wewe utakuwa ni miongoni mwa vikwazo. Akitoka shetani, kikwazo cha pili ni wewe ambao unawazuia wale watu wasiokoke, kwa sababu mwanaume wako, mume wako ambaye hajaokoka unaishi naye, alafu humheshimu, alafu wewe umeokoka unamdharau, unamsema vibaya, unategemea sisi tuje kumshuhudia aokoke? Ataokoka kweli huyo mtu? Sema kwamba wanawake wa kilokole ndio wako hivi. Na wokovu unadhihirishwa kwenye watu ambao unaishi nao karibu, yaani pale ndio wokovu unadhihirishwa. Yaani wale watu ambao unaishi nao nyumba moja wakisema kweli huyu ameokoka, kweli umeokoka. Na ndio maana sasa hivi tukisema hapa ni mtu kashuhudie, kila mtu ashuhudie majirani zake hapa, wengine wanakimbia kwa sababu wanajua wanaishi vibaya na watu wa nyumbani mwao. Sasa iko hivi, mnapokuwa kwenye familia ambayo kuna mchanganyiko wa watu ambao wameokoka na watu ambao hawajaokoka, kinachotokea ni kwamba kuna madhabahu mbili ambazo huwa zinapigana. Kunakuwa na mchanganyiko wa roho, sawa? Tuko pamoja watu wa Mungu? Sababu unaweza kuta kuna familia ambao wanaishi watu 10, watu kuna mmoja anaenda kwa mganga, mwingine anaenda kanisani. Mmoja anatoa sadaka kwa mganga, mwingine anatoa sadaka kanisani. Huyu anafungulia mbingu, huyu anafungulia kuzimu. Kinachotokea ni nini? Ni vita. Sasa kwenye ile vita inatokana na upande upi una nguvu. Sawa? Kwa hiyo upande mmoja ukizidiwa, yule wa ule upande uliozidiwa huwa anahamishwa, analetwa huku kwenye giza. Akizidiwa mlokole analetwa kwenye nini? Kwenye giza. Na ule upande wa giza ukizidiwa, huyu anahamishiwa wapi? Kwa hiyo kama unaishi na mtu na watu ambao hawajaokoka, inatakiwa wewe usimame kweli kweli, usimamishe madhabahu ya Mungu kwenye hiyo nyumba, ili wale watu kwanza wasikushinde, maisha yao yakawa kikwazo kwenye maisha yako ya wokovu, usije ukamezwa nao. Sababu kuna vitu ambavyo unavifanya vinafungulia roho chafu. Wewe unatakiwa usimame thabiti, uwe mlango wa nuru kuingia kwenye hiyo nyumba. Lakini pia wamama ambao mna house girl nyumbani, kitu cha kwanza, usimnyanyase house girl. Tuko pamoja? Usimnyanyase mfanyakazi. Mlipe mshahara kwa wakati wake na uishi naye vizuri. Tuko pamoja? Na kama hajaokoka, inatakiwa wewe uonyeshe mfano mpaka yeye avutiwe na wokovu. Na wamama, unapoenda kutafuta house girl, jitahidi sana angalau upate Mkristo. Usiende tu kuchukua ovyo ovyo, sawa? Itakuletea shida baadaye. Tuko pamoja? Haleluya. Lakini pia unajua kwamba hapa tuko hapa, sawa? Ni mzazi gani ambaye mtoto wake akiwa na miaka 18 au 12, 13, 14 anaweza kumruhusu akaenda kufanya kazi sehemu nyingine kama house girl? Hapana, si ndio? Manake kinachosababisha huwa ni sababu ya uchumi, sawa? Tuko pamoja watu wa Mungu? Mnisikilize.
Yule mtoto kama uchumi ulikuwa vizuri, itakiwa awe wapi? Shule. Ila kwa sababu ya kimaisha yuko anafanya kazi nyumbani kwako. Yule mtoto ingekuwa uchumi uko vizuri, itakiwa awe analelewa na wazazi wake. Sababu bado ni mtoto, yani bado anatakiwa awe chini ya wazazi, ila kwa sababu ya maisha yupo. Kwa hiyo yale maadili ya kimungu ambayo angetakiwa kufundishwa na mzazi wake, wewe unatakiwa umfundishe. Yaani usikae naye tu hivi hivi. Unakuta kuna mwingine yani kabinti ni kadogo, hakajui A wala B. Kafundishe mambo ya Mungu, kataja kukusaidia baadaye. Tuko pamoja? Sababu ni hatari sana, unakuta binti yupo hakai na wazazi, anakaa anafanya kazi sababu ya maisha, hajapata malezi, anakuwa tu hivyo hivyo, mwisho wa siku anakutana na mambo mabaya. Tuko pamoja watu wa Mungu? Na house girl ambaye umeokoka, Biblia imesema kwamba mwatii mabwana zenu. Ilikuwa inazungumza na wafanyakazi wa kipindi kile, ilikuwa inaitwa watumwa, watii bwana zao, wasio wagomvi. Tuko pamoja? Haleluya. Kama uko hapa unaishi kwa ndugu zako au unafanya kazi, kwanza natakiwa ufahamu kwamba pale sio nyumbani kwenu, sawa? Na pia ufahamu kwamba natakiwa utafute maisha ya kwako ambayo yanakuja kusaidia familia. Kuna hali ya kujisahau ambayo muda mwingine huwa inaleta matatizo. Kwa hiyo unapokaa kwa ndugu au unafanya kazi sehemu, jua ya kwamba mimi nimekuja hapa kwanza kikazi, na natakiwa nipambane kwa ajili ya maisha yangu ya sasa tu kulalamika lalamika vitu, no. Haleluya, watu wa Mungu. Tusimame.